Yes, karibu sana. Mimi naitwa Mr. PR Presenter Muhsin Kimonje. Hii ni Simamia TV. Kipindi hewani ni Tiririka moja kwa moja zilizopo dikota zetu mkoani Kagera, Ngara. Timu nzima ya Simamia imesafiri mpaka jijini Dar es Salaam kuweza kupiga story na moja ya vijana ambao wamekuwa inspiration sana kwa vijana wengine, lakini kubwa ni usubutu wake katika biashara. Tunataka kupiga naye story tujue, atuambie safari yake mpaka sasa ilipoanzia mpaka hapa ambapo yupo sasa. Yeye ni nani? Anafanya biashara gani? Yote kwa yote, endelea kuwa na sisi. Kipindi hewani ni Tiririka. Mimi naitwa Muhsin Kimonje. Bana bro, mambo vipi?
Safi sana, inakuwaje kaka?
Kwanza uko poa mzee?
Bana fresh kama unavyoniona, niko fiti.
Asiye kufahamu kwa sasa kupitia Tiririka, angependa kufahamu majina yako matatu, afu angetaka kujua wewe ni nani kwa ufupi.
Oh yeah, mimi naitwa Akley Faustin Temba, ni mjasiriamali mdogo mdogo, natengeneza bites tofauti tofauti. Yeah, kwa jina la kibiashara tunajulikana kama Uncle Temba Food Products. Yeah, tunatengeneza crisps za aina tofauti, ziko za ndizi, za viazi, kuna za tambi, kuna chauro, kuna miogo, kuna magimbi. Yaani mambo ni mengi mzee.
Yeah, niliona Instagram yako ya Uncle Temba nikiona bidhaa zako ambazo unazifanya kwa sasa, bila shaka ambaye alikuwa hafahamu amefahamu kwa ufupi sana. Biashara imekuwa na changamoto sana nyingi, lakini kubwa ni vijana wengi kwa sasa kutokuwa na usubutu hasa katika kuanza safari yao ya maisha, wakiamini kwamba wengi wao wapo kwa ajili labda ya kusoma ndo wafanikiwe, lakini pia wengi wao wanaamini ili uanze biashara ni lazima uwe na mtaji mkubwa sana. Tukumbushe, umeanza na mtaji wa kiasi gani?
Mimi nilianza na mtaji 80,000. Nilianza na mtaji 80,000, sasa hivi naingia mwaka wa tatu. Yes.
Miaka mitatu kuanza kwako na mtaji 80,000.
Yeah, miaka mitatu nilianza na mtaji 80,000 kamili. Yes.
Elimu yako?
Elimu yangu niliishia form 2. Naam, sikufanikiwa kufika mbele zaidi hapo. Yes.
Baada ya kuishia hapo, bila shaka maneno yalikuwa mengi sana kwenye familia.
Yeah, mambo yalikuwa mengi sana. Mengi sana kifamilia, kapelekea sasa ikabidi nianze maisha tofauti na elimu.
Dar es Salaam nyumbani ama mkoani?
Dar es Salaam wavamizi tu. Mimi asili yangu ni Kilimanjaro, Moshi ndo nyumbani. Hapa tumevamia tu kwa sababu ya kutafuta riziki.
Mpale Mchaga.
Mchaga bora.
Mchaga.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia asili yenu nyie, kwa sababu Wachaga wengi ni kama wanaonekana ni wachumi sana kwenye biashara, au ndio maana ukaamua kujikita moja kwa moja kwamba hata nikiwa na 5,000 naweza kuanza?
Mchaga sio mchumi. Mchaga ni mtu ambaye anasubutu. Mchaga kwenye fursa au mkosi. Yaani popote kwenye maendeleo lazima Mchaga atakuwepo. Naam.
Bila shaka Wachaga wamekusikia. Temba, umeanza mtaji 80,000, una miaka mitatu. Bila shaka safari imekuwa ni ndefu sana. Wakati unakuja Dar es Salaam, nataka kufahamu safari yako ya kutoka Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam ilikuwa vipi? Ilikuwa na misukosuko aina gani mpaka kuhakikisha kwamba unasimama na unasubutu na kuanza na shilingi 80,000 katika kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako?
Haikuwa rahisi sana. Kwa sababu ningesema nianze kusimulia kwa urefu ilivyokuwa ni story ndefu sana. Lakini wakati nakuja mimi nilikuja hapa nikiwa sina sehemu ya kutua. Nimekuja tu direct kwamba natoka huko kama naenda Dar es Salaam kutafuta maisha, kila kitu nitajulia huko huko. Nilipokuja sehemu ya kwanza kutua nilitua Ubungo Terminal kabla ya stendi haijahamishwa huko. Kwa hiyo nilitua pale, nikawa nalala pale, nashinda pale, yani maisha yangu yalikuwa ni pale. Siku moja rafiki yangu mmoja akanitafuta. Alinitafuta tu kama kunisalimia, yeye yuko hapa Dar. Ananiambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Ubungo hapo, unafanya nini? Nikamuelezea, akaniambia njoo Tabata. Akanipokea, ndipo maisha yangu yalipoenda kuanzia pale. Harakati za kuanza kutafuta kazi zikaanza. Mambo yalikuwa ni mengi sana, unaingia huku unaingia huku, yani kupata kazi kwenye mji sio kazi rahisi, especially kama hujasoma, hauna elimu yoyote, haujuani na watu, inakuwa ni issue sana. Lakini nikaja nikafanikiwa, nikaanza zile kazi za kuzungusha vyombo barabarani vile, nikaja kuzungusha mifuko hadi makopo. Nilisubutu kukusanya makopo kwa wingi kwa ajili ya kuyauza. Yote ni katika kutafuta riziki. Nikaja nikaingia kwenye kazi ya houseboy Ilala huko, nilifanya kwa muda almost kama miezi miwili, nao nikashindwa. Ikatokea bahati siku moja nikakutana na mtu ambaye alikuwa anatengeneza vitu hivi ambavyo navipika mimi sasa hivi, crisps. Ndio kufunguka kwangu kukaanzia hapo alipoanza kuniajiri yeye. Kwa nimeajiriwa kwake, nikatoka, nikaenda makampuni mengine, nimefanya ofisi nyingi. Yaani si chini ya ofisi kampuni kama 10 Yaani yote ya biashara hii yote ni katika kutafuta riziki. Naam.
Okay. Unaweza kukumbusha ni mwaka gani ambao umetua hapa Dar es Salaam?
Rasmi Dar es Salaam niliingia 2012 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Naam.
Kwa ni miaka kama 10 sasa.
Yes.
Na ukaja kuanza biashara yako binafsi miaka 3 iliyopita manake. Ni 2019.
Ndio, 2019 ndo rasmi nilikuja kufanikiwa kuanza biashara yangu. Hapa katikati hapa tunafanya hizi kazi tulikuwa tunafanya kipindi naajiriwa, sio kwamba unakuwa ni permanent. Na hizo ofisi sio kwamba unakuwa zimekuwa kivile, hapana. Unafanya kazi ndani ya muda fulani, unatoka hapo, au labda inatokea bosi amefilisika, ofisi inafungwa, unaweza ukakata miezi 6 hauna kazi tena kufanya, unakuja unapata tena kazi sehemu nyingine tena, unaanza kufanya tena shughuli ya design ile. Kwa hiyo unakuta ndio maana inachukua muda sana, au imenichukua muda mrefu sana kuwepo hapa Dar es Salaam na kuja kuchukua maamuzi ya kuja kuanza biashara yangu, imenichukua muda sana. Naam.
Sawa. Kwanza niseme pole, safari imekuwa ni ndefu sana mpaka ambapo binafsi ni ngumu sana kijana kama wewe kusubutu kutoka mkoani kuja Dar es Salaam ikiwa hujui wapi unafikia, lakini pia ukaanza safari ya maisha yako ukaona sasa ni wakati wa mimi kusubutu kuhakikisha mimi namiliki cha kwangu. Kumekuwa na changamoto nyingi sana katika biashara. Huenda wakati unaanza na mtaji 80 miaka 3 iliyopita, ni 2019 kama sikosei. Kwako haikutokea ile wakati unafika kwamba unasema unaanza alafu unafika labda miezi kadhaa mara mtaji umekufa, kwa sababu tunajua vijana wana changamoto nyingi sana hasa katika swala la mahusiano. Unaweza ukaa, unajua kuna vijana wengine unaweza kaa ndio ile unaambiwa unapata kidogo, unahonga kikubwa, unakula kidogo.
Hiyo ni kweli. Kupanda na kushuka kwenye biashara yoyote, hasa kwa mtu ambaye anaanza, ni kitu cha kawaida. Changamoto kubwa ambayo mimi nilikuwa nakutana nayo wakati wa kuanza kazi hii ilikuwa sio mtaji. Changamoto ni ninachokitengeneza na muuzia nani, kwa sababu mimi natengeneza na kuuza kwa jumla jumla. Kwa shida ilikuwa unatengeneza bidhaa unaziweka ndani, ila utamuuzia nani? Ile kutoka kwenda kutafuta sasa wateja, maana sisi tuna supply kwenye mini supermarket na supermarket kubwa hizi. Kwa uende pale kuwashawishi waanze kuchukua bidhaa yako na wao kuanza kuiuza pale, hicho ndio ilikuwa kipengele kikubwa sana. Lakini inaenda inafika stage mtaji unakuwa kidogo, unaporomoka tena, unakuwa unaporomoka. Ni kutafuta tu yani ni kutatua zile changamoto ambazo unakutana nazo ili usiendelee kushuka mtaji wako upande juu.
Sawa. Kwa hiyo miaka 3 imepita na sasa biashara inaenda vizuri. Bila shaka kuna bidhaa nyingi sana ambazo unafanya. Hii biashara ilikuja kama ni sehemu ya wewe wakati unahangaika kusettle katika sehemu tofauti tofauti kutafuta kazi huku na huku, ukaona wacha ni stiki na hii au ni moja ya kazi ya ndoto yako kwamba niwe mfanyabiashara mkubwa wa vitu hivi.
Hii kazi haikuwa ndoto yangu. Haikuwa ndoto yangu na sikuwahi kufikiria kuja kuifanya. Before kufanya hii nilikuwa niko kwenye kilimo cha mboga mboga kwenye mabonde huko. Kuna bonde la Msimbazi huko. Nilikuwa nalima mboga mboga na kuuza mitaani. Lakini baadaye nilikaa na marafiki zangu wakaniambia, kwa nini usifanye biashara fulani na wakati tayari una idea nayo, unaifahamu? Ndio chanzo cha kuanza kufanya kilianzia hapo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya niwe na kitu cha kujishughulisha nacho. Lakini kadri ninavyozidi kukua, naona kabisa kwamba ni biashara ambayo natakiwa inipeleke mahali fulani na mimi nijivunie kupitia biashara hiyo. Kwa hiyo sasa hivi nina future nayo kubwa sana, tofauti na wakati naanza. Wakati naanza nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupata kipato chochote. Yes.
Unadhani vijana wanafeli wapi? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tumeona wengi wao wanasubutu kwamba kuna ile watu wameshakalili kwamba wakishamaliza chuo ni kazi. Tunaona mwingine akishatoka chuo kikuu ndo ile kama na degree yake ana diploma yake, akirudi mtaani hataki kufanya kingine chochote, anasubiri ajira serikalini.
Watu wanachofeli ni kuamini katika ajira kwanza. Yaani hilo ni kosa la kwanza. Mfano kama mimi nakwambia before sijaanza hii nilikuwa nalima mboga mboga. Kwamba kulikuwa na eneo katika bonde nikaona linaweza nikafanya kitu, nikajitosa nikaanza kufanya kitu. Unaweka ule ubisho pembeni, yani ule uselasela unauweka pembeni, afu unaangalia future yako wewe, unajitoa, unaanza na kile ulichonacho wewe, unafanya kitu kinakufikisha mahali fulani pazuri. Yes.
Kwa nadhani vijana kwa wale ambao wanaamini ili ufike mbali zaidi katika biashara lazima uwe na kiasi kikubwa cha fedha. Kwako unaliwekaje?
Hiyo ni makosa, ni makosa sana, kwa sababu pesa bwana huwa haitoshei hata siku moja. Ndio maana huwa mimi naamini katika kile ulichonacho unaweza kufanya. Ukifuatilia wafanyaji wengi wa biashara design hii, ukimuuliza naweza nikaanza mtaji mzuri au wa kawaida nikaanza na shilingi ngapi, wote atakwambia sio chini ya 600,000, 700,000. Lakini mimi niliweza kuanza na 80,000.
Kipindi hicho 80,000 huenda ilikuwa na thamani kwa kiasi chake, japo ni miaka mitatu, 2019 ni juzi sana. Manake sio muda mrefu sana. 80,000 mimi nataka kujua ni bidhaa za aina gani ambazo ulianza nazo, lakini pia je, ulikuwa unatengeneza, kwa sababu naona vipakti ni vingi sana, huenda labda ulikuwa unatengeneza zaidi ya vipakti 1000 au 100 ngapi kwa thamani ya shilingi 80,000.
80,000 ile ilikuwa inatosha kununua, kwa mimi nilikuwa naweza nikanunua ndizi mkungu hata mmoja, au nikanunua zile ndizi za kuhesabu zile za moja moja. Nikachukua viazi debe moja au ndoo ndogo, nikachukua tambi hata kilo 5, yani ili mradi ile pesa itoshee vile vitu pamoja na mafuta, alafu naweka bidhaa ndani. Kwangu mimi ilikuwa inatosha kabisa.
Kwa kama vipakti 100 ngapi yani kwa ujumla vyote total?
Kwa uwezi kupigia kwa hesabu hiyo hapo nitakudanganya, sitokupa hesabu kamili.
Sawa.
Naam.
Lakini thamani labda ya 80,000 ilikuwa inaleta faida shilingi ngapi?
80,000 kwa siku unaweza ukatengeneza 30,000, 30,000, 20, yani kupitia ile 80,000 unaweza ukatengeneza faida hiyo, inapanda.
Faida.
Yani kadri unapokuwa na mtaji wako mkubwa na faida hapa.
Maana yake kesho inakuwa ni laki.
Ehe, ni laki, sio 80,000 tena. Kwa ile laki yote utaitumia yote, utaiweka tena katika ile biashara, inakuja inaongezeka. Sasa itakuja kama ni 130,000 au itakuja kama ni 120,000, inakuwa inapanda. Naam.
Sawa. Miaka mitatu imepita, maisha yanasonga, maisha yanaendelea. Ulianza ukiwa mwenyewe au ulimsogeza mtu wako wa karibu, na maanisha ulikuwa labda na rafiki yoyote kama bwana, hiki mimi naamini kitatufikisha sehemu. Unaonaje tukaungana au unaonaje ukakaa karibu yangu, kitakachopatikana mimi nitakugea asilimia kadhaa.
Wakati naanza, nilianza mimi kama mimi, lakini nilikuwa nina supporter, marafiki zangu walikuwa wananisaidia katika shughuli zangu, kama labda ile kufuata kitu fulani, peleka mzigo mahali fulani, sio kwa kuwalipa, walikuwa wanafanya kwa kunisaidia, kunipushi niende mbele. Kwa hiyo nilianza peke yangu. Almost nilichukua miezi kama 4 5 nikiwa peke yangu, baadaye ndo nikaja nikapata msaidizi wa kwanza na kuendelea.
Miaka mitatu sasa hivi una wasaidizi wangapi?
Sasa hivi nao wasaidizi watano. Naam. Wote wanapata kutokana na kile ambacho ni makubaliano ya kazi, wanafanya kazi, wanachukua pesa yao kwa siku. Kwa katika kazi yako wewe vile unavyofanya unagawa kabisa, fungu hili hapa ni kwa ajili ya wasaidizi wangu wa kazi, hichi kinachobakia sasa ndo cha kwangu, huo ni mtaji. Naam.
Kwa sasa unaweza kutengeneza shilingi ngapi kwa siku?
Kwa sasa kwa siku nimetengeneza 50,000, 60,000. Yes.
Kwa siku.
Naam.
Na hapo umetoa gharama zote, wafanyakazi, bidhaa, kama kuna masuala ya delivery na chengine.
Yeah, hapo baada ya kutoa kila kitu uwezo ukakosa 50,000. Baada ya kutoa kila kitu, deliver, wafanyakazi, kila kitu umeshatoa umeweka pembeni, inaweza ukabakiwa na 50,000, hiyo ni uhakika. Naam.
Kuna ule msemo wanasema ndugu jamaa na marafiki wanakuja wakati walikuwa umeanza kuwa kwenye system. Huenda wakati unaondoka nyumbani kuna watu walikubeza, kuna watu walikupa baraka na wengine wakaona bwana ngoja aende atupunguzie mzigo. Vipi kwako hii?
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida siku zote unapokuwa umefeli, wapo ambao wanadiriki kukudidimiza chini uendelee kufeli zaidi, wapo ambao wanakung'onga, lakini unapoanza kuonesha mafanikio fulani, wanaoanza kukufahamu wanakuwa ni wengi sana. Kwa mimi hiyo kwangu nilishajiandaa nayo na sasa hivi ninachukulia kama kawaida, kwa sababu nawazoea ninapoona wanarudi wale ambao walikuwa wananikataa, wale ambao walikuwa hawaamini katika kile ambacho mimi nafikiria naweza kukifanya. Kwa ni watu ambao tunaishi nao. Naam.
Yes, bwana, tulikuwa na Uncle T Temba kwenye show nzima ya Tililika na hii ni Simamia TV. Tumepata vitu vingi sana kutoka kwake, lakini kubwa ni safari yake ya kutoka mkoani Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam mpaka kuianzisha safari ya maisha yake. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu wewe kijana mwenzangu na mimi ambaye bado hujaamua kufanya kweli, hujaamua kuthubutu, hujaamua kuamua kuwekeza katika kuhakikisha kwamba unafikisha ndoto zako pale ambapo unapahitaji. Kubwa ndo kwanza tumeanza part 1, ndio hivyo bwana. Tukutane wakati mwingine, endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Simamia TV. Tukutane siku nyingine tena. Nilikuwa na Uncle T Temba, show ya kibabe kabisa, show ya kipekee, na hii ni Tililika. Bye bye.